Mtandaoni sasa hivi kuna story nyingi sana kuhusiana na Harmonize na Poshy Queen kwamba mambo hayako vizuri, na inatajwa kwamba pengine Harmonize kaamua kurudisha tena mpira kwa kipa, kwa maana kumrudia Kajala. Hizi ni rumors ambazo ziko mtandaoni, na mara zote ukiona tunazizungumza sisi waga hatutoi boko. Ukiona tunazungumza rumors, basi kutokana na vyanzo vyetu ambavyo tunaviamini sana, tunaamini tunachokiongea kitakuja kutokea, kama sio leo basi ni baada ya muda fulani tu, pengine tutakuja kuona haya yote.
Yeah.
Kuna watu wamekuwa wanatubishia sometimes. Kumbuka mahusiano ya Jux kipindi kile na Naika, tuliongea vitu kama hivi hivi, watu walibisha. Lakini tukaja tena kuzungumza issue ya Konde Boy na Kajala kipindi kile kwamba watarudiana, watu wakabisha pia, na mwisho wa siku walikuja kurudiana. So tunaongea tena leo kwamba rumors ziko mtandaoni zinaendelea, na mpaka tunazizungumza hapa basi fahamu kwamba zimefika katika level ambayo sisi wenyewe tumeona zina uzito wa kupewa hii discussion ambayo leo tuko hapa mimi Chris Favors pamoja na Esco Donald na Jacob kupitia show hii ya Recap. Inakuwaje wazee?
Kama kawa,
Sure.
Tuko vizuri?
Yeah.
Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda eh? Weekend fulani hivi mvua, mambo yamebadilika kidogo.
Sure. Na unatudhihirishia hilo kwa namna ambavyo umeweza kudress leo.
Yeah, hali ya hewa inaruhusu.
Leo umebadilika sana. Nimependa muonekano.
Bang bang bang, money bang.
Umeelewa eh? Unajua nilikuwa rapper before, kwa hiyo
Yeah.
Yeah,
I like it.
yeah,
money bang.
Yaani you've
I used to be a rapper, man. You know
Ngoma yenu kipindi
been
what I'm saying?
kile.
hustling. You've been hustling.
Hebu kidogo kidogo michano kidogo. Tupe kidogo michano hapo. Ile michano next time.
Next time, next time. Yeah. So issue ya Harmonize na Poshy Queen imekuwa ni story sasa hivi mtandaoni. Tayari umeshaona baadhi ya watu, page, media zikiripoti hapa na pale. Like kuna trouble kwenye Paradise kati ya Posh na Harmonize. Na Kajala anatajwa kuwa ni sababu kwamba inaonekana Konde Boy hajawahi kuondoa moyo kwa Kajala. Moyo bado upo kwa Mama Paula.
Sio mchezo. Unajua mara nyingi kama ulivyosema mwanzoni kwamba zikianzaga tetesi mtandaoni mara nyingi inakuwa ni kweli.
Yeah.
Yaani haiwi tu vupu, lazima zianze tetesi alafu nakuja na kuwa kweli. Kuhusu Kajala na Harmonize, muda mrefu siku za karibuni kumekuwa na huo uvumi kwamba pengine kuna mawasiliano yapo kati ya Harmonize na Mama Paula Kajala, kwamba wanawasiliana na vitu kama hivyo.
Yeah.
So kama unajiuliza kumeanza kuwa na mawasiliano mazuri kabisa kati ya Harmonize na Kajala, unapata picha pengine tayari kuna kitu kinatengenezwa, kwa sababu walivyoachana unakumbuka ule ugomvi, mambo yakawa mengi, unaelewa zile. So mwisho wa siku unasikia kwamba Harmonize na Kajala kuna mawasiliano yapo ya kimya kimya, unapata maswali mengi. So kwa hiki ambacho pia sasa hivi kinaendelea kwamba yawezekana tayari roho ya Harmonize ipo kwa Kajala.
Yeah.
Ukiangalia historia yao, kwa sababu unaambiwa wataalamu wa mambo wanasema Harmonize na Kajala walianza kuwa pamoja tangu Harmonize yupo na Wolper. Unakumbuka kipindi kile? Yaani kwamba walianza ile kuwa karibu nini, kupendana kipindi cha Wolper, lakini hakuna ambaye alikuwa anajua. Wakaja wakazinguana katikati hapa, mengi yakatokea, mabango nini, yani hivyo yani. So yale yote ambayo nyuma yametokea, leo nasikia kwamba inasemekana pengine tayari penzi la Posh na Konde limekufa sababu ni Kajala. Utagundua roho ya Bwana Konde ipo kwa Kajala.
Yeah. Nafikiri unajua kwa situation ilivyokuwa imefika. Kuna watu wengine pengine kama mimi. Ukiniuliza labda miezi mitatu ama kipindi kile tu wameachana na Kajala, sikudhani kama watakuja kurudiana tena.
Hata mimi.
Lakini kwa hiki ambacho kinaonekana sasa hivi, na nataka Jacob useme hapo. Unajua kuna ule msemo unasemekana kwamba ukiona mnagombana mnarudiana na mwanamke wako, na jana tumeongea pia kwenye show hapa, basi ujue nyinyi mnapendana.
Yeah.
Yaani mnaachana, utaenda kutoka na mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine, lakini baada ya muda unarudi tena kwa yule mwanamke ambaye mligombana naye zamani mara mbili mara
Yeah.
Yeah.
tatu. Maana nyinyi mnapendana. Unafikiri hiyo kitu ipo kwa Kajala na Harmonize?
Unajua kabla sijamzungumzia Harmonize na Kajala, kuna sijui kwa upande wenu, unajua kuna ile like umekusha kupitia kwenye mahusiano zaidi ya mawili ama matatu, alafu then kuna mmoja wao kati ya wale ambao tayari umekwisha kuwa nao ukasema like maybe huyu alikuwa ni the best, ama ukatamani maybe ile moment yake tena.
Yeah.
Ndicho ambacho nakiona kwa Harmonize na Kajala. Kwa mara kwanza, namna ambavyo walikuwa kwenye mahusiano, muda ambao waliweza kudumu kwa pamoja, magumu ambayo waliweza kupitia baada ya hapo ni seke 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 ile ambayo ilitokea pale mpaka video kuvuja, kuchafuana na kadhalika na nini. Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea like kuna kurudiana kwa wawili hao, lakini tumekwisha kuona pia hata katika maisha ya watu ambao sio maarufu, maybe watu wa karibu kwenye jamii ambao zinatuzunguka, namna ambavyo unaona maybe wakitengana kwa muda fulani ama zikitokea fujo fulani, Kuna kutukanana, si kuna kupigana, si kuna kusemana vibaya ama kumchafua mwenzako kuonekana labda yuko weak kwenye suala fulani kama sehemu ya kumdhalilisha na kadhalika, si ndio? Lakini hasira baadaye ambavyo zinakuja zinaisha, kuna moments ambazo kila mmoja huenda kawa anazimiss like kutoka kwa mwenzake, na hata sometimes unajua unapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo huwa vinakuwa vigumu maybe kuvifanya au kuvifanya kwa uzuri kutokana na kwamba labda ulikuwa unapata push ya mtu fulani ama kuna namna fulani ambayo aliyokuwa anaweza kukuinspire ama kukuelekeza ama tu kukupa moyo na nini, unaona eh? Kuna moments positive ambazo hata sisi wanadamu waga tunazihitaji, hasa upande wa mwanaume kwa mwanamke ambaye unaona kabisa like huu ndio ubavu ambao ni sahihi kwangu. So hata kama ikitokea like hasira zimekuwa ni kubwa sana, unaona kabisa okay, sisi tumekwisha kutengana, kila mmoja na hamsini zake, ukapita huku, huyu akaenda huku, ukawa kwenye mahusiano muda fulani na nini, kama kweli penzi ama pendo unaliona lipo sehemu fulani, kurudi ni rahisi sana, na ndicho unachokiona kwa sasa hivi kwa Kajala na Harmonize, licha kwamba ni rumors, lakini rumors has it, unasema rumors has it, yani kwamba story kama hizi kama zimeanza kama fununu, hata kipindi kile ambacho wanarudiana tena zilianza hivi hivi, like hakuna mtu alikuwa anategemea.
Yeah.
Mara tukaanza kuona tu videos sijui Harmonize anaonyesha namna ambavyo kapangiwa nguo na nini, lakini pap tukaona tena pamoja. Na naweza nikasema katika couples ambazo Harmonize amekuwa nazo kwa hivi karibuni, yani ukiachana kuachana Kajala, then yule Brianna sijui nani mpaka Posh, chemistry yake na Kajala kama ni kubwa sana. Yani nahisi in some ways licha kwamba Harmonize huwa tunamzungumzia kwenye muziki na masuala ya kimapenzi, and sometimes hata mapenzi huwa kuna muda wanaona kama anaiathiri career yake ya kimuziki, lakini ukizungumzia ile nguvu, yani sehemu gani ambao ukizungumzia topic ya mahusiano kwa mastaa, couple ambayo waga inakuwa kidogo inatikisa jiji ama taifa kwa mastaa wa muziki, yo Kajala na Harmonize waga ni big thing.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Ukiangalia pia nafikiri matukio ya Harmonize baada ya kuachana na Kajala yanatupatia message moja kwamba kila mmoja alikuwa anamwachia room mwenzake kwamba nisijimalize sana, ipo siku nitataka kurudi, kwa hiyo nisiharibu mazima.
Yeah.
Nisiharibu mazima.
Angalia interview za Harmonize, amekuwa anakwepa sana kumzungumzia. Tulifanya interview na Harmonize, tulienda kwake pale, lakini stories za Kajala ni kama hakutaka kabisa kuziongelea sana.
Yeah. Yes, yeah. Hamuongelei vibaya.
Lakini this time ukumbuka kipindi ambacho alikuwa anafanya show yake Kajala na mtoto wake Harmonize, unakumbuka paka kuna diss track ya kutoa na nini,
Mm. Hiyo nakumbuka na ilikuwa ni kwa sababu tu wale waliongea. So na yeye hawezi tu kusema akae kimya.
akaamua pia.
Ila unaona kabisa ni mtu ambaye kama angeamua kumlipua ile mazima mazima ingekuwa ni mbaya zaidi ya ile pale.
Yeah. Yes.
Lakini hata Kajala naye pia uliona kuna star fulani ameiweka. Alienda Kenya pia akahojiwa, akasema kwamba aliongea tu vitu vile ambavyo havikuwa vibaya sana. Na watu wengi tulikuwa tunatamani kusikia story ya Kajala. Kwa sababu tena kama alikuwa na opportunity ya kufanya show, kupitia hiyo show angeweza kufunguka mabaya yote ya Harmonize. Unaelewa vizuri? Si ndio content, mambo yaende mjini, kipindi kiende watengeneze hela. Lakini unaona Kajala namna ambavyo amemlinda Harmonize, hajawahi kuongea issue hizo, though alishaongea vitu fulani lakini hakupasuka ile sana kwamba aharibu kabisa.
Yeah.
Hata siku inatokea pengine wanarudiana basi isiwezekane.
Wajua umesema hivyo nikakumbuka ile ngoma anasema sijui nikakuachia gari, unaona kuna muda akalalamika kwamba sijui nimemjengea mamako sijui kutwa ni nini, sijui nikabaki na makende na nini.
Yeah. Mm.
Oh, ni vitu fulani heavy, sema nguvu ya mapenzi huwa ni nguvu ya mapenzi tu.
Yeah. Na nachokisema ndio hicho kwamba hata kama alifanya ni usanii Harmonize alifanya. Kutumia kile experience ya mahusiano kuleta kwenye art yake, mwisho siku maisha yaendelee, si ndio? Lakini unaona tunakuwa tunavyomjua Konde Boy, ukiangalia series ya wanawake ambao wamekuwepo nao, angalia Wolper, sio?
Yeah.
Angalia Sara, sawa? Hao wote uliona stories zao zilikauka ghafla yani.
Yes.
Hakuendelea kabisa kuwa entertain, aliwazungumza kidogo baada ya hapo. Tena kama Sara ambaye alikuwa mkewe ndo hajawahi kabisa hata kuendelea, mara chache sana zinavyotokea issue, sijui labda wanadaiana mali, sijui vitu gani, ndo utamsikia kidogo. Lakini zaidi ya hapo hutamwona anamzungumzia. Kuna msemo wanasema kwamba ukiona unamzungumzia sana ex wako basi bado nyewe huja move on, unampenda.
Huja move on. Yeah.
Unafikiri hiyo kitu uliona hiyo kitu kwa Harmonize?
Yeah, of course hiyo ipo. Mara nyingi sana ukiona mtu labda anamzungumza sana ex wake, lazima utaona kuna namna bado kwenye moyo yupo. Na ukiangalia unajua kitu kimoja ambacho nakiona, mimi nafikiri bado ilikuwa wameachana, lakini kila mmoja alikuwa bado kwenye moyo wa mwenzake yupo, ila ilikuwa ni ngumu kuona moyo wa mtu, unaelewa. Lakini ile tu ilikuwa ni hasira ambazo zipo katikati yao, na ndio maana hata katika interviews huwezi kuona wanauana, kuna namna fulani, kuna stara ambayo inakuwepo. Sasa mimi kuna kitu kimoja nakiwaza, kama kweli ikitokea Harmonize na Kajala marudiana, Yaani ikitokea official kabisa. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Vitu vingi sana. Cha kwanza, usimshauri mtu kwenye mapenzi.
Yeah.
Yeah.
Yaani usiwe mshauri kwenye penzi la mtu.
Mapenzi hayashauriwi.
Lakini pia mtu kama Kajala usimuamini linapokuja jambo la mapenzi.
Kwa nini? Kwa nini? Okay.
Sio Kajala, sio Harmonize. Kwa sababu naamini wakati pengine Harmonize na Kajala wanaachana, kulikuwa na washauri wengi sana. Mfano mzuri Juma Lokole alichukua hadi kispika kile, anatembea Mwenge pale, wameachana, wanafurahia.
Yeah.
So yule tu ni mtu ambaye labda amefurahisha tu mtandaoni, ila kuna ambao hawajui sisi.
Yeah.
Walishakaa na Kajala wakamuua Harmonize, washakaa na Harmonize wakamuua Kajala, hivi wakija wakirudiana aibu inakuwa ni kwa wale. So unapata picha kwamba usiwe mshauri kwenye mapenzi ya watu, lakini pia Kajala na Harmonize sio watu wa kuamini katika mapenzi. Yaani wewe kuwa mwangaliaji. Chengine nimejifunza kwamba kumbe nimeamini kweli kama kweli utakuta watarudiana, mapenzi sio umri vile vile. Ukicheki umri wa Kajala na umri wa Poshi, Poshi ni mdogo sana.
Na Posh.
Lakini wahi pengine Konde aamue kurudi kwa Kajala.
Ana material.
Lakini pia kingine hata ukikaa kishape, maybe nafsi kuniambia kati ya Kajala na Poshi, nani ambaye ana shape ambayo matata, nitakwambia Poshi. Wote mimi nishawaona. Ushaona Poshi live mzee wangu?
Yeah, shamwona.
Ushamuona? Umeona ule mzigo babu? Umeona? Wote of course wana mashape, lakini Poshi ana
Hivi kuna tofauti ya shape na mzigo eh?
wote
Oh, sure. Naona kama ni vitu viwili tofauti.
Shepu inakuwa, hebu tutafsirie, tutofautishe kati ya shepu na mzigo.
sawa. Yaani kuna mtu ana shape nzuri, lakini ana shape nzuri lakini anakuwa na mzigo wa kawaida.
Kuna mtu amebeba. Kuna mtu amefungasha yani.
Ila kuna mtu anakuwa na shape nzuri afu kafungasha.
Okay.
Mother.
Kwa hiyo Poshi ana shape nzuri alafu kafungasha. Japo pia Kajala ana shape nzuri pia kafungasha, lakini hamfikii nyama nani?
Posh.
Poshi. Na Harmonize ugonjwa wake ni nyama. Lakini why pengine Poshi ana kila kitu? Kwa nini arudi kwa Kajala? Utagundua kuna vitu special ambavyo pengine anapata kule.
Usiseme ana kila kitu kwa sababu hujui.
Yaani kwamba kimuonekano ambacho
Yeah.
Okay.
yeye anapenda mtu mwenye makalio makubwa. Kwa hiyo ukimwangalia Kajala na Poshi utagundua Poshi ana makalio makubwa, lakini why Harmonize roho yake ipo kule. Kwa hiyo utagundua unasema moyo unapenda, yani kuna namna ambavyo huwezi kuelezea upendo ambao pengine mtu anao kwa nanilio.
Yeah.
So mwisho wa siku itaibua maswali mengi sana, na wengine wale ambao walikuwa ni waongeaji kwa muda huu inabidi sasa wao watazamaji.
Kuna kitu ambacho mimi nakiwaza hapa. Kama yakitimia, which tunaamini yatatimia, kama sio sasa basi baada ya muda fulani yatakuja kutokea. Yakitokea, nafikiri tutakubaliana wote kwamba inawezekana Kajala ni wife material.
Sure, na ndicho nilichokuwa nakifikiria
Unaelewa eh?
Wife material kwa Harmonize.
hata mimi pia.
Kwa wife material sio tu kwa Harmonize, yani tu alivyo yeye nature yake ni anafaa kuwa mke.
Yeah.
Ushanifahamu vizuri? Kwa sababu naamini ukisema kimuonekano, no, najaribu sasa kuelewa kwa nini pengine jamaa anaenda
Umeishi naye show wangu.
Anarudi, nenda rudi.
anarudi, anaenda anarudi. Sisi mimi kama mwanaume nazungumzia kwa naamini pia wanaume wengi wako hivyo. Tunapenda kuna ile treatment ambayo tunaipata kutoka kwa watu wetu. Mbali ukiwa na mwanamke mzuri haijalishi kama kuna vitu atakufanyia. Jana tulikuwa tunaongea kwenye recap iliyopita kuhusiana na issue ya Zuchu na Diamond. Tukasema Diamond kaacha wanawake wangapi wazuri ambao watu wanaona ni wazuri wa sura, lakini kwa nini kwa Zuchu anaenda narudi?
Yeah.
Kuna treatment ambayo Zuchu anampa Diamond ambayo pengine hajaipata kwa mwanamke mwingine yoyote. So nafikiria ni the same thing kwa Kajala. Unakumbuka mambo yale, sijui kumnyoshea, kumkunjia nguo, Kajala alikuwa anapika. Hujaona Poshi akihangaika jikoni? Sijui kama mimi nimeshaona video na sijui, lakini
Labda hajui kupost.
You never know.
unavyomjua Harmonize ni mtu wa kupost.
Itakuwa Poshi hajui kupika eh?
Poshi unamwona Slay Queen yule, unamuonaje?
Lakini la kuongeza pia huenda
Yule itakuwa aunguza chapati, aziunguza chapati. Yule.
yani huenda Kajala kuna namna fulani hivi, yani ni mtulivu maybe. Yani huenda akawa hana mambo mengi sana.
Yeah. Afu unajua maturity pia Kajala akakua, unaona eh?
Yeah.
Sasa mimi nachokiona pia pengine Harmonize na Kajala wanaelewana.
Chemistry, au sio?
Unajua kwa nini wanaelewana?
Yeah, yani kuna namna ambavyo akili zao zinaendana pia.
Nitakwambia kwa nini. Ukiwa na mwanamke ambaye Kajala ni mkubwa kwa Harmonize, si ndio? Ukiwa na mwanamke ambaye amekuzidi umri, utajihisi uko salama zaidi kwa sababu kuna vitu vingi unajifunza.
Mzoefu huyu.
No, nakwambia.
Nishasema huyu ni pro.
Nakupatia hiyo fact.
Legendary.
Amekubuhu.
Hiyo tu nakupatia ni facts za kawaida, nakupa facts.
Sawa.
Au sio? Ni facts za kawaida.
Yeah.
Ukiwa na mtu ambaye amekuzidi umri, utajifunza vingi sana ambavyo ulikuwa huvijui.
Kutokea kwake, yes.
Kuna mambo mengi sana hutahitaji kutumia akili yako kwa sababu yeye anaweza, yupo atarahisisha.
So I don't believe kama unajua Poshy ukimwangalia ni type ya mwanamke ambaye yule wa kula good time, kula bata.
Yeah.
Hawezi kukufundisha mambo ya kuingiza hela Poshy. I don't believe.
You never know.
Ana biashara zake lakini.
Kiukweli siwezi kujua.
Yeah.
Kibiashara wote wanazo bana.
Yaani Chris, mimi siamini kwamba yani kwa sababu Poshy labda hawezi kukupa mbinu za kuingiza hela ndio huwezi kuwa naye.
Wadada wengi sasa hivi mjini wana biashara.
Yaani issue ya kutoa mbinu za kuingiza hela kwenye mapenzi ni issue nyingine kabisa.
Ndio nasemaje?
No, pia inaweza ikawa labda ni miongoni mwa vitu vichache.
Nasemaje ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kumfanya mtu aende arudi. Ushaelewa? Kwa sababu ukisema uzuri, si tumesema Poshy hapa kama jamani ndo mambo yake. Poshy mbona kamzidi Kajala?
Yeah.
Yaani kuna vibe fulani hivi.
Sasa kwa nini arudi kwa Kajala? Kuna vitu, yani kuna treatment ambayo mwanaume anaitaka.
Kwa mfano wewe kuna namna ambavyo mwanamke wako anataka awe. Yaani unaweza kuwa na mwanamke mzuri lakini ukiona ndani kuna vitu huvioni.
Yeah.
Namna tu mnavyokaa, mnavyotaniana, mnavyoongea, yani hivyo yani.
Yeah.
Yeah.
So unakuta mbona huyu hana vile vitu, au enjoy. Lakini akaja mtu ambaye sio mkali kama ambaye ulikuwa naye before, ila akawa na vibe na wewe.
Yeah.
Ana swag ambazo unazitaka, umeona, mtakaa kidogo mtacheka, yani au boreki. Unakaa na mtu ndani kutwa nzima mpige story. Busy na simu tu.
Of course,
Unajua
Unaelewa?
inaboa, inaboa.
mi nikimwangalia upande wa Poshy pia, huenda kwa sasa hivi atakuwa sample ya wale watu kwenye watu maarufu ambao unakuta hizi nenda rudi nenda rudi, eh? Ndio unaingia katikati, inabidi ujitayarishe kisaikolojia.
Yeah.
Yaani kwa mfano sasa hivi Harmonize tuseme akija kurudiana na Kajala and then labda ikatokea wameachana, mtu mwingine ambaye atakuja kuingia hapo means inabidi ajipange sana, kwa sababu hao ni watu ambao tayari wamekwisha kupitia mambo mengi sana.
Ajipange.
Yaani Harmonize amekwisha kumpa mamlaka mpaka kwenye sehemu ya department ya muziki wake. So unaweza kuona namna gani ambavyo ni hatua kubwa aliyokuwa amefikia, yani kumwamini mpaka kwenye kazi zake za kimuziki na nini, si ndio? Ukiachana hivyo, namna ambavyo walikuwa wanaishi kipindi kile ambavyo wamefanya, ilikuwa ni party gani kule, kwa Kajala akawa analia mpaka anaongea analia, afu akawa wanasalimiana wanapea, ilikuwa ni event gani ile?
Silikuwa ni wewe. Anamvalisha pete.
Sio siku ya kuvisha pete.
Yeah, unakumbuka yale maneno aliyokuwa anasema Kajala.
Anamuengage.
Kuna bond fulani ambayo tayari imekwisha kutengenezwa na wawili hawa kiasi kwamba
Wamepitia mengi wale.
Yeah.
hata kama ikitokea mwaka au zaidi ya mwaka hawako pamoja, kuna muda tu itafikia mmoja wapo ama wote watakuwa wanamesiana kama hivi. Yeah.
Hivi Poshy aliolewa akaachika baada ya mwaka mmoja.
Yeah, alifunga ndoa kabisa yule. Na akapata mtoto akaachika.
Ndio yake idumu mwaka mmoja yule.
Sikumbuki dumu kwa muda gani lakini hakukaa sana.
Sasa tujiulize hapo, why aliachika yule?
Ndo hapo sasa ndo maana nakwambiaje yule
Wataalamu wa mambo.
yani chungulia kipima kwa darubini kwa mbali.
Unajua mtu kama akiolewa ndani ya mwaka miaka miwili akaachika, sisi kama wanaume tunajiuliza
Kuna vitu fulani vya mke anakosa. Wewe unamwachaje mtu? Yani kwa mfano umemuoa Poshy. Poshy ni mdada mzuri.
We Poshy sio mchezo babu.
Unamwachaje? Mpaka ukifika point umenyanyua mikono unamwacha mzee, ujue ndani kwa moto.
So kingine, kama Poshy aliachika ndani ya huo muda na mume wake, alafu akaja kuwa na Harmonize, alafu zikaja kusemekana kwamba Poshy alikuwa ni mwanamke wa 7, Harmonize akamnyakua kwa 7. Poshy anajua 7 na Harmonize walikuwaje.
Alafu wanasema tena walikuwa na mahusiano before, yani walikuwa wanafahamiana tena before, yani kabla ya hapo.
Mwanamke hatari, haogopi kuwa mix.
Poshy huyu. Ndio maana pengine bwana Rajabu anakumbuka kule kwa Mama Pau.
Sema mi kusema na ukweli kabisa, naamini kuna vitu vingi sana ambavyo kama hiki kitu ambacho kwa sasa hivi kinasemekana ikitokea like hawa hapa wamerejea, wamerudiana kwa pamoja, kuna driving force kubwa sana ambayo maybe hii ikawa imetokea kwa Harmonize ama Kajala moja kwa moja,
Kidogo mama Pao alikuwa anajiheshimu eh? Yeah. You never know mwanangu. Haya mambo mapenzi bwana. Unaweza kumrushia mpira mtu mmoja lakini kumbe wote bado.
alafu kumbe ujue upande wa mtu mwingine.
Unajua ukiangalia historia yao pia wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Naweza kusema Harmonize alimuoa Sara, lakini ukiangalia unaweza kuhisi alimuoa Kajala. Kwa matukio ambayo wamepitia pamoja, eka eka za hapa
Yeah.
Yeah.
zile na nini.
Huwezi mzungumza Sara.
Uweze kumzungumza Sara. Yaani Sara hatujaona hizo, unaelewa, na alikuwa ni mke.
Kweli.
So Kajala ameingia kwenye maisha ya Harmonize na aliweza kuyamudu vizuri sana. Unaona?
Sana.
Mambo mengi sana wakawa wanafanya pamoja, wanashirikiana. Lakini hivyo vitu ambavyo tunazungumza ulikuwa uvioni pengine kwa Poshy, hata kama vinatokea sio kwa ukubwa ule wa Kajala. So nafikiri unajua mambo kama haya, mwanaume unakaa muda mwingine da unamkumbuka ex wangu, ex wangu.
Sema kweli bora yule kuliko
Ex wangu.
Haijawahi kukutokea wewe kwenye maisha yako ya mahusiano?
Kumiss ex.
Yeah.
Wewe nini wewe?
Sema ukweli yani. Sema ukweli.
Nini wewe unaongea? Unaongea nini?
Taja yani yeye
mimi nimeongea kwani? Mimi sijaongea.
Oh, nini mtoto nini huyu?
sema tu, eh? Sema yani kwenye maisha yako haijawahi kutokea hiyo kitu.
Okay. Isha kunitokea, siwezi nikadanganya.
Yeah.
Na ilinitokea kwa sababu moja. Unajua mimi kwenye mahusiano Kuna wengine labda ni washamba wa mapenzi. Mimi naweza nikakiri hivyo, au sio?
Okay.
Ukiingia labda unampenda mtu kwa miguu yote miwili.
Sio mshamba, unapendaga ndugu yangu kuingia.
Unanielewa? Huyu ananielewa vizuri.
Yeah, usiseme ushamba, sema ndo
Sio mshamba. Yaani
Sasa siku
tabia zako.
unapenda.
unapokuja kuchezea za uso, utamkumbuka, sio kwamba nini, ila kuna unajua nilikuwa mjinga, yani kuna namna fulani vinakuwa vinakuumiza. Sio kwamba unamkumbuka eti urudi, no. Yani kuna ile una feel kwamba hivi nilichezewa nikadanganywa nikafanywa hivi, vitu kama hivyo, unanielewa vizuri. So kama ni kumbukumbu hizo zilishawahi kunitokea, lakini you know,
Lakini zile ambazo ni positive nini haijawahi kutokea?
zinakujaga hizo memories sometimes, labda kuna vitu mlikuwa mnafanya pamoja, unaelewa eh?
Lazima zije.
Yeah. Vilikuwa vinatokea mkiwa sehemu fulani. So inavyotokea unakutana na vitu vya namna hiyo vinakukumbusha huko, au sio?
Alafu na mazoea pia. Yaani mazoea ndio mara nyingi anafanya mtu anakuwa anakumbuka matukio ya nyuma.
Mazoea pia. Yeah.
Hivi kwa mfano katokea sasa Poshy na Konde wamerudiana.
Amini Kajala.
I mean Kajala
Kajala na Konde. Hao jamaa watakuwa wanazungumzwa.
sana.
Ni hatari man.
Na sasa hivi wakirudiana inabidi waoane tu, wafunge ndoa, kwa sababu
Ya, itakuwa bonge la story.
Sure.
zoezi la pete alifanya, sasa hivi apige step kubwa tena.
Hapo watulie, watulie nini.
Yeah.
Yeah. Hiyo comeback natamani nione hiyo comeback itakuwaje yani.
Au sio?
Yeah.
So tuachie nyinyi mnasemaje? Mambo ndio yamefika huku sasa hivi. And tunasema tunajua tunachokizungumza, hatujai kukurupuka. So save hii recap. Ipo siku.
Hao jamaa mpaka washachorana mpaka tattoo mkumbuke. So poa.
Umeona eh? So mchezo.
Na wakarudi wakapiga herufi herufi tena.
Na tattoo unajua kufutika ni mtihani.
Walipoona wamezifuta, walipoona wamezipiga piga wana nini?
Kwa mtu akapandikiza tattoo juu ya tattoo.
Akaja akapiga huyu K, huyu tena H sijui nini.
So mchezo. So let's wait and see.
Oh my God.
Lini itakuwa, watarudije this time? Tuna hamu kubwa sana ya kufahamu hayo yote. Una chochote cha kusema chini kwenye sehemu ya comments. Hii ilikuwa ni recap. Mimi naitwa Chris Favors, Esco Donald nilikuwa naye hapa pamoja na Giant Man Jacob. See you guys next time.